Mzee wa upako, unaongeleaje kuhusu pombe?
Kwa Biblia haijakataa pombe.
Kumekucha, kumekucha. Kwa Biblia haijakataza pombe, si ndio?
Hakuna katazo la pombe la moja kwa moja.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi mchungaji wangu kanidanganya kwamba pombe ni dhambi au Biblia inatudanganya kwamba pombe ni dhambi?
Askofu wako anakunywa.
Acha hizo mzee. Askofu wangu anywe pombe wapi na wapi? Ulimuona wapi?
Hata kwenye Christmas nilikuwa naye, alikunywa bia mbili.
Alikuwa manake kama unasema yeye alikunywa mbili. Kwa hiyo naona nazipiga sasa kwa tafsiri hiyo ya haraka haraka, manake naona kunywa. Kwa mlikuwa na askofu wangu mnakunywa wote pombe. Okay, mlikuwa mnakunywa kwa kujificha au ilikuwaje?
Tena hadharani.
Sawa. Kwa mlikuwa mnakunywa pombe haina shida, manake je mnakunywa. Kwa hiyo unawaambiaje au unawafundisha vipi watu wako?
Mimi nasema kunywa pombe sio dhambi.
Mzee, acha masiara bana. Unatuwekea ugumu wa kuhubiri injili sisi vijana ambao tunafuata nyayo zenu. Sasa ukishasema hivyo wewe, ina maana mimi kijana nikienda kusema tofauti, nitaonekana kwa sababu labda sijui ni kijana tu nimeongea tofauti. Hebu rekebisha hapo. Kwa hiyo pombe sio dhambi.
Na pombe ni mlango wa shetani.
Kiufupi mzee, wewe nyosha maelezo moja kwa moja, pombe ni dhambi full stop. Mbona kuepesha? Okay, nyosha maelezo mzee wangu.
Sio makosa, lakini sio dhambi, lakini ni mlango wa shetani.
Alafu nilishaanza kuamini ya kwamba wewe kuna madhaifu kwenye swala hili. Kwa nini usinyoshe maelezo ya kwamba hii ni dhambi au sio dhambi? Ndio kitu ambacho tunakitafuta hapo. Unatuwekea ugumu sasa sisi huku. Wewe hebu nyosha maelezo mzee wangu.
Biblia haikatai kunywa pombe wala kulewa, inakataa ulevi.
Okay, kwa hiyo tuseme wewe manake moja kwa moja ushahalalisha manake hii kitu sio dhambi.
Ndio maana makanisa 90% makanisa makubwa yote pombe sio kero kwao.
Ah, sawa. Kwa hiyo manake likiwemo na la kwako sasa, manake nyie sio dhambi ni swala.
Wanakunywa mpaka ndani ya makanisa yao wanabaa. Sababu hakuna katazo la pombe la moja kwa moja.
Alafu ujue mzee, hayo masiara masiara haya, yaani utani utani tu unaweza ukatufikisha pabaya. Hebu nyosha maelezo sasa, nyosha vizuri kabisa ya kwamba watu waache kitu cha namna hiyo.
Kuanzia leo wasilewe pombe, bali walewe Roho Mtakatifu.
Hapo sasa ndo nakuja. Manake kuanzia sasa wasilewe pombe. Walewe nini?
Kilevi chao kiwe Roho Mtakatifu.
Sawa. Sasa unataka kutuambia wewe ya kwamba sasa tukiruhusu manake walewe pombe ina matatizo mzee, au hilo wewe unalionaje?
Pombe na madhara mengi tu.
Safi. Hapo sasa mzee, angalau sasa umeanza kunipata kwamba mimi kijana sasa niende kule mtaani nikakataze watu kunywa pombe, nikakataze watu dhambi, nikafundishe watu, nikahubiri watu. Niambie mzee wangu.
Angazia wokovu wa Yesu. Yesu awasaidie wakati kiu ya ulevi, waje tusali.
Sawa, kwa faida ya mtazamaji, taja walau hata madhara kidogo ya pombe.
Unatangaza mwaka wa maokoto, watu hawafanyi kazi, wamekunywa pombe, wamelewa.
Yes, manake hata kama ni mwaka wa makoto hawezi wakaokota. Madhara mengine.
Walilewa jana, wana hangover. Wataendaje kazini?
Safi mzee. Ya kwamba mtu amelewa ana mahangover. Kuna yanaitwa mahangover. Mimi sijajua hata majina mzee wangu. Okay, kwa mtu amelewa na mahangover hayo. Sasa huyu mtu ataendeje kazini? Kwa hiyo pombe na madhara. Yes, Rose Muhando kazi hapo.
Pombe ina madhara we,
Safi. Endelea kutaja madhara dadangu.
heshima yako imeshuka, siku hizi ueleweki.
Yes. Heshima inashuka kwa sababu tu ya ulevi. Endelea kutaja madhara hapo dadangu.
Watoto wanalia njaa, baba ameshinda kirabuni,
Kwa sababu mlevi madhara yake hawezi pia akakumbuka hata familia. Wakati mwingine anaweza akatolekeza mpaka familia. Endelea dadangu.
baba unaitwa mzee wa hovyo.
Manake kisa tu pombe unaitwa mzee wa hovyo. Yaani mzee ambaye huna adabu, ueleweki. Hovyo. Badilika rafiki yangu. Maisha ni sasa. Mpokee Yesu Kristo. Mambo yakae sawa. Hapo vipi? Hakikisha umesubscribe na kucomment na kulike. Naitwa Kitamba.